Oh yeah, mambo vipi mpenzi wa chaneli hii ya East Vines. Leo nakuletea update bwana. Hii update bwana inamhusu yule mwigizaji wa zamani ambaye alitolewa na Kanumba. Hapa namzungumzia yule mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Elizabeth Michael alimaarufu Lulu. Huyu ni dada ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia ya uigizaji hapa Bongo na dunia nzima kwa ujumla. Hivyo basi leo nakuletea update ambayo inamhusu huyu dada pamoja na mume wake kwa sasa ambaye anafahamika kwa jina la Francis Caesar alimaarufu Majizo. Huyu ndiye CEO wa pale EFM, yani nazungumzia E-Digital kwa ujumla. Hivyo basi kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa hii video ili mradi tu upate nini ambacho naenda kukizungumzia mwanzo hadi mwisho uweze kuelewa vizuri. Hivyo basi hakikisha unaweza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa memba na mwanachama wa channel hii, pia vile vile upate update na habari kamili kutoka kwenye hii channel. My name is El Chapo. Let's go. Hivyo basi kama tunavyofahamu kwamba Elizabeth Michael Lulu alikuwa na mahusiano na huyo Francis Caesar ambaye ni meneja wa EFM pale. Walikuwa na mahusiano ya uchumba takriban miaka 4. Na pia vile vile Elizabeth Michael alizawadiwa zawadi ya pete ya uchumba na huyo kijana. Yaani hapa namzungumzia Francis Caesar. Alizawadiwa pete hiyo ya uchumba na ilikaa takriban miaka 4 ndani ya uchumba bila ndoa yoyote. Hivyo basi hivi juzi juzi tu wiki iliyoisha hapa wawili hao wamefunga ndoa, wamekuwa mke na mume halali kabisa, wameidhinishwa na Mwenyezi Mungu. Hivyo basi kwa sasa Elizabeth Michael ni mke halali wa Francis Caesar au Majizo, na pia vile vile Francis Caesar au Majizo ni halali wa Elizabeth Michael. Hivyo basi kwa sasa hao watu wawili ni mke na mume. Pia tu maisha yao yanaenda vizuri kwa sababu walikaa walivumiliana kwa mambo mengi ndani ya mahusiano yao. Pia vile vile tunafahamu kwamba Elizabeth Michael alikuwa na mahusiano na marehemu Kanumba. Pia ndiyo inasemekana kwamba yeye ndiyo ali chanzo cha hicho kifo cha marehemu Kanumba. Hivyo basi kwa sasa Elizabeth Michael yupo huru kutoka kwenye hicho kifungo ambacho alihukumiwa kutokana na kwamba alishtakiwa kwa kumuua au kwa kusababisha kifo cha Stephen Kanumba. Lakini tunaona kwamba sasa hivi Elizabeth Michael Lulu yupo nje, ameachiwa huru sasa. Hivyo basi kitu ambacho naweza kukuletea sasa hivi ni kuhusu mahusiano ya huyu mpenzi mpya wa Elizabeth Michael Lulu, kwamba tunafahamu kwamba sasa hivi hao wawili wamefunga ndoa na ndoa yao ndo kwanza bado changa. Hivyo basi kuna kitu ambacho amekiongea Elizabeth Michael alimaarufu Lulu kwa mpenzi wake huyu Francis Caesar. Kuna kitu ambacho naenda kukizungumzia sasa hivi hapa ambacho amekiongea Elizabeth Michael Lulu. Kitu ambacho ameenda kukizungumzia hapa Elizabeth Michael Lulu ni kuhusu mume wake Francis Caesar. Kitu chenyewe bwana ni hichi hapa. Alimwambia mume wake maneno haya: Baba G, katika hili mitano tena naomba kuongeza na miwili mingine. Fanya mambo ya maana kwanza kama haya. So proud of you. Hongera sana. Akamtagi hapo Majizo. Yaani tunaona kwamba Majizo kuna kitu amekifanya kikubwa sana mpaka mke wake huyo Elizabeth Michael Lulu akamwandikia huo ujumbe. Na kitu ambacho amekifanya Majizo ni kuhusu kitu kimoja tu, kwamba Majizo ametengeneza au amejenga studio na makazi maalum ya kipindi ambacho kitakuwa kinaendeshwa hapo EFM. Yaani kwamba hatakuwa anaweza tena kulipa kodi. Hivyo basi amejenga jengo maalum kwa ajili ya kufanya shughuli zake hizo za studio. Hivyo basi watu mbalimbali wanakuwa wametoa comment zao hapo kwenye comment section. Pia vile vile naye hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section. Pia hakikisha una like, una share pia ili zako pia upate kuona nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo ili andika subscribe ili kuwa member na mwanachama wa channel hii. Pia vile vile upate update, ni mradi tu usipitwe na kila update ambazo nakufikishia kwenye hii channel.
It's your boy El Chapo. I'm out.